Mwisho huenda umeisikia story ambazo zilikuwa zinazungumza Queen Darleen kutokuwa sawa kabisa na Zuchu, na nafikiri pia umewahi kuambiwa ama umewahi kuona moja kati ya interview ambayo aliifanya miongoni mwa madada ambao hawachaguagi kitu cha kuzungumza. Nitakutajia hapo mbele. Yeye alifunguka juu ya Queen Darleen kuhangaika ama kujaribu kumfanyia uchawi au kumloga Zuchu ili mradi basi asiweze kutambulishwa Wasafi, hata kama akitambulishwa asiweze kushine kama ambavyo inatakiwa. Sasa ndio maana nimekuambia hii video baada ya kuonekana Zuchu akiwa na mtoto wa Queen Darleen imeweza kuibua hisia kali sana kwa mashabiki wa Zuchu, lakini pia kwa mashabiki wa Queen Darleen. Hapa ndio watu wameamini kwamba kumbe Queen Darleen pamoja na Zuchu hawanaga matatizo kabisa. E bana, stories zilikuwa nyingi sana. By the way, pia inabidi tuanze na hii hapa, then tutarudi pale kila kitu kitakaa sawa. Mimi niko hapa kukujuza. By the way, wewe unaweza kunijuza nikakujuza, inaitwa Ganjile nikujuze kupitia press ya maoni hapo down. Najua pia huenda umemiss kinoma noma project za Queen Darleen, lakini just imagine, hili ni swali pia kwangu kuja kwako. Unadhani kama Queen Darleen na Zuchu watafanya project ya pamoja, yani collaboration, hiyo ngoma itakuwa kuwa vipi? Just kwa ule uimbaji wa Queen Darleen ambao unaufahamu, lakini pia kwa uimbaji wa Zuchu ambao unaufahamu. Tangu Queen Darleen bana ameingia kwenye ndoa mpaka anajifungua, imekuwa ni ngumu sana kuona project zake. Tumekuwa tunaona Zuchu anafanya makubwa, lakini pia Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao baada ya kuingia Wasafi kwa muda mchache amefanya wonders kubwa sana ambazo hata Queen Darleen mwenyewe hakuwahi kuzifanya. So hapa sijajua kama ni investment au ni Queen Darleen mwenyewe tu amekuwa baridi kihivyo kutokana na ulegend pia ambao yuko nao kwenye game hii hapa ya Bongo Flava. Labda pia kuna vitu zingine ambazo zinafanya yeye kuweza kupoa kinoma noma kwenye mziki wa Bongo Flava, kwa sababu hata alipokuwepo peke yake pale Wasafi kipindi hiko Zuchu hajaibuka, bado alikuwa hafanyi wonders kihivyo, lakini sasa hivi pia Zuchu anafanya maajabu, ni kama Queen bado ashtuki, yani yeye yupo tu vile vile, anachukulia poa, anachukulia baridi eti kwa sababu ni nyumbani kwa bro. Waoni ndo mnasemaga hivyo bwana. Enjoy sana ikiwa na mtu anasema unanichukulia baridi, unanichukulia poa, hatari na nusu hii hapa bana. Mashalavu ameshawahi kufanya moja kati ya interview ambayo aliweza kuhojiwa na watu wa ICU, ambao pale katikati kuna ndugu yangu anaitwa Juma Lokole, lakini pia yuko ndugu yangu anaitwa Kwisa Mzee Mkavu. Mmoja kati ya maneno ambayo aliyafunguka siku ile anasema wakati ile time ambapo Zuhura ama Zuchu alitakiwa atambulishe Wasafi, kuna uganga fulani, sijui niite uchawi huu, kuna namna ambavyo Queen Darleen waliweza kwenda kwa mganga yeye pamoja na Mashalavu kwa ajili ya kuhakikisha wanazuia Zuchu asiweze kutambulishwa Wasafi, na hata kama akitambulishwa basi asiweze kushine kama hapa ambapo yupo hii hapa siku ya leo. E bana, haya ni mazito kidogo, inawezekana pia kushtua, unajua zile kwamba da how eh? Na watu wengi najua tulikuwa tunatamani kuona Queen Darleen atazungumza nini baada ya Mashalavu kuzungumza alichokizungumza, kwa sababu anasema mpaka voice notes zipo, lakini pia mpaka message zipo ambazo alikuwa anazungumza hivyo waweze kumtengeneza Zuchu ili mradi asiweze kutambulishwa Wasafi, hata kama atatambulishwa basi asiweze kushine kuliko yeye. Nafikiri Queen Darleen hiyo time alikuwa ashaona uwezo mzuri wa Zuchu, kwa alijua tu huyu anakuja kuniletea majanga hapa, mimi na uimbaji wangu huu hapana, hebu kwanza nimpige kindele kidogo. Kuhusiana na Queen Darleen kufunguka, hakuwahi kujibu chochote, aliamua kukaa kimya tu, akampisha ibilisi, maisha yaendelee. Unajua hizi mambo zipoge kwenye muziki au vipi eh? Lakini Zuchu mwenyewe imekuwa ni ngumu au ni muda mrefu kumuona akiwa pamoja na Queen Darleen, lakini sasa hivi wanaonekana kuwa pamoja kwa mara ya kwanza. Nafikiri namuona Zuchu akiwa amembeba mtoto wa Queen Darleen wakiwa studio, wanaenjoy, wanalishana biskuti na vitu vingine vinaenda poa. Hivi we haujafurahi kweli kumuona Zuchu akiwa poa na Queen Darleen? Au na wewe una roho ile ya kwa nini? Na kwa nini we na roho ya kwa nini? We kwa nini? Mimi naitwa Samba bwana, hii hapa ni Hot Chamber, kazini wako hapa. Leo niko na vibe nzuri cause nimependa kile ambacho amekifanya Zuhura mtoto wa Bi Khadija. By the way, pia nitafurahi nikimwona Queen Darleen akiwa na happy, akiwa na furaha anapomwona mwanae huyu hapa anaitwa akimwona mwanae akiwa pamoja na Zuchu, uwe Zuchu. E bana, nimefurahi sana kuona Wagerozi wako pamoja. Zungumza na mimi sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down. Hiyo hapo inaitwa Hot Chamber, press ya comment. Mimi nita enjoy nikiwa na kile ambacho unaniandikia. Zungumza na mimi sahi hapa. Kazini wako ni yule yule anaitwa Samba. Next time I'll be back here.